Oya wanangu we, mbinguni ni hapa hapa. Tafuteni hela kuleni bata. Tafuteni hela kuleni bata. We out. Oya, kuanzia leo sintahangaika na kenge yoyote ambayo haitaki kutafuta hela. Sasa hivi nishaelewa kwamba kauli ya tafuta hela inawashika wale watu ambao wana akili timamu na wenye pesa. Nyinyi ambao mna akili za kitoto, mna akili za kimaskini, kauli ya kutafuta hela hamtoipenda. Oya, mimi nitaendelea kuambia mtafute hela, nitaendelea kuwavimbia, nitaendelea kuishi maisha yangu, afu nitawaacha nyinyi muishi maisha yenu ya kifala.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na tajiri Chief Goodlove kutokea kule mjini TikTok. Maana watu wengi nimeona comment zenu kuhusiana na tajiri hapa, lakini leo nimeamua kukusogezea hii exclusive ili tuzungumze naye kutokana na vile ambavyo nyinyi huwa mnavizungumza kwenye page yake ya TikTok. Lakini pia tunatamani kufahamu story yake ilikuwaje, kwa sababu kuna moja ya kauli ambayo huwa anazitumia sana tajiri wetu hapa Goodlove kutokea kula, anakuambia mimi nimetokea maisha magumu, nimekulia maisha magumu, nimelelewa maisha magumu, lakini nimekuja Dar nimetusua. Tunatamani kufahamu yale magumu ambayo aliyapitia, ili mtazamaji ambaye anamtazama sasa hivi anaweza kama amejifunza kwa namna moja au nyingine. Kuna baadhi ya watu washakataga tamaa kabisa kwenye haya maisha. Niko na tajiri mwenyewe Chief Goodlove na tutazungumza naye hapa. Chief, mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa?
Poa.
Mbona umefurahi yani baada ya kukuita chief yani kafla fulani?
Yaani kwa maana mtu ukishamuita chief ina maana umappreciate. Yaani hata wale wanaokuwa wananitukana akisema tu chief, yani akishazungumzia chief tayari ameshani appreciate. Kwa hiyo yale mengine mimi huwa sifuatilii, nafuatilia lile aliloanza mwanzo.
Okay. Speaking of that, tunatamani kulifahamu ile chief limetokana na nini? Kwa sababu kwetu Tanzania chifu huwa linatumika kwenye baadhi ya vijiji, hasa kwa yule ambaye ni kiongozi wa jamii fulani. Upande wako chifu limetokana na nini? Goodlove ni kiongozi ama?
No, mimi sio kiongozi, lakini nina vision hiyo kwamba baadaye nitakuja kuwa kiongozi. Yaani naamini mimi ni mtu ambaye huwa na imani sana na kile ninachokiamini. Naamini baadaye nitakuja kuwa kiongozi, mbunge, whatever itakavyokuwa, lakini nahisi nitakuja kuwa kiongozi wa chama na serikali.
Okay. Sawa sawa. Kwa ndugu yetu hapa jamani, anakamsimamo kwa kuingia kwenye siasa kwa ujumla. Tusizungumzie siasa, tuzungumzie maisha ya Goodlove before hatujamfahamu Chief Goodlove kutokea kule mjini TikTok. Tumzungumzie Goodlove kwanza. Jina lake halisi ni Goodlove nani nani?
Jina langu halisi mimi naitwa Goodlove Jacob Mwakibete. Yaani Goodlove ni jina langu halisi nililozaliwa nalo. Kwa wengi wakiona ile chief wanahisi labda ni jina langu ambalo nime create.
Okay. Yeah.
No, ile ni official name. Mimi naitwa Goodlove Jacob Mwakibete.
Okay, Goodlove Jacob Mwakibete kutokea Mbeya, nyumbani kabisa.
Mbeya. Unyakyusa ni mwingi.
Vijijini huko.
Ya ndani ndani.
Ni kijiji gani hicho?
Kinaitwa Ipinda, kijiji fulani hivi cha Kimwaisa. Yaani ukizaliwa kwenye kile kijiji ni sawa na umesoma chuo kikuu.
Ukizaliwa kwenye kijiji hicho ni sawa na umesoma?
Mpaka chuo kikuu.
Sababu ya yani sifa kuu ya hicho kijiji ni nini?
Si wakandiwa nangu, lakini ni kijiji chenye majungu, wivu. Yaani haya mambo unayoona TikTok.
Okay.
Haya ambayo unaona watu wanatukana matusi hao nipendi. Hajaanzia TikTok, yameanzia toka nyumbani.
Okay.
Yaani mimi nilikuwa naonekana ni mtu ambaye niko tofauti sana na wenzangu. Yaani mimi ni mtu ambaye najikubali, najipenda, najiamini. Sasa ile ya kujikubali, kujipenda, kujiamini, nikawa naonekana niko tofauti na watu wengine. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye nachukiwa sana. Yaani mpaka kesho mimi kule kwetu hawanikubali kabisa, na ninajua na nimeishi nao hivyo. Nimeishi nao hivyo yani mpaka leo hii unaniona niko hapa, mimi naishi toka mdogo sipendwi. Na napenda kutokupendwa. Yaani nimejikuta napenda. Yaani mimi watu wasiponipenda mimi napenda.
Watu wasipokupenda unapenda.
Napenda ya.
Kama Mandonga mtu kazi, nikikupiga nimekupiga, nisipokupiga yani vyovyote vile ni sawa.
Yaani kitu vyote.
Okay. Sawa sawa. Goodlove ni mtoto wangapi kwao?
Ni mtoto wa tatu, lakini sasa hivi tuko watatu, mimi, mdogo wangu na kakaangu. Lakini tulizaliwa wanne. Dada yangu ambaye mimi nilimfuatia kumake it, alifariki.
Okay. So sad. Pole. Ni mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto wanne ambao mmoja tayari ameshatangulia mbele za haki. Wawili wa kiume na mmoja ni wa kike, si ndio? Ambao wamebaki. Huyu dada yetu anafanya kazi gani?
Dada yupi?
Huyu wakati ambaye anakufuatia au wote ni wa kiume ambao mmebaki?
Aliyefariki si ndio huyo wakati wa dada?
Yaani sisi kwetu wote madume.
Ndio mlobaki wote wa kiume.
Si wote wa kiume.
Kwa mnaga wa dada. Jamani, mi bwana kusema ukweli niombe tu. Naomba weka kamera kwangu ili yale matusi yafate na mimi kwangu. Jamani, mimi hapa naitwa Lane.
Unataka kuwa dada.
Nataka niwe dada wa hiari wa Chief Goodlove hapa. Naomba hilo ombi nilitoe hapa mbele yenu kwa sababu Chief hana dada, ukumbuke. Kwa mimi nataka niwe dadako. Naomba niwe dadako.
You're welcome.
Thank you. Jamani, nimekubaliwa hayo ndugu. Kwa hiyo mkianza kutukana hakikisheni mnatutukana sisi wawili wote ndugu jamani. Sawa, msije mkalisahau hilo. Na mimi mkinitukana, mkija mkimtukana kaka yangu, nitakuja kuwajibu. For real yani, nitaingia TikTok kule niwajibu yote.
Sema sasa hiyo ni nzuri. Mimi napenda kutukana of course. Yaani watu wasiponitukana najisikia vibaya.
Okay.
Yaani naona kama nilicho posti kama hakijaenda hivi.
Okay.
Yaani mimi nikiposti kitu nisipotukanwa, nikifurahiwa, sipendi. Kwa mfano kama hivi nimekuja hapa labda kusaidia kituo cha watoto yatima leo, si nimeposti, kuna watu watafurahia. Mimi itanikosti sana, sintaipenda.
Okay.
Kwa sababu mimi kusaidia watoto yatima ni kitu ambacho nafanya kila wiki. Naenda kwenye vituo lakini huwa siposti. Kama crew yangu unavyoona leo nimemuongeza mwanya na maswala kwa sababu tu ya kuwa nao, ili kwa sababu ni wanangu ambao walinikubali tukakubaliana. Umeona kwa hiyo nikamwambia twende, wakanisindikiza hivyo, lakini ni mtu ambaye naendaga kimya kimya, naenda nakutana nao hawa watoto, naongea nao, nawapa moyo.
Okay.
Yeah.
Tunatamani kufahamu historia ya elimu ya Godlove ama Chief Goodlove. Chief Goodlove ana historia gani ya elimu?
Mimi sijasoma sana of course. Mimi sio mtu wa kujiongezea vitu. Mimi nikisema hiki ni changu ni changu. Mimi sijasoma. Mimi nimeishia form 4. Na form 4 yenyewe hiyo ilikuwa ni ile msukuma mbwa. Unajua msukuma mbwa? Yaani sipendi, nilikuwa sipendi shule.
Unapozungumza hivyo maana. Okay.
Yaani ni mtu ambaye nilikuwa sipendi shule, lakini nilikuwa ni mtu wa mitandao toka mdogo. Yaani toka darasa la 6 la 7 mimi nikikumbuka kwetu kijijini hizi smartphone nilikuwa wa kwanza kutumia. Kuna Tecno ilikuwa inaitwa PC3.
Okay.
Ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumiliki kijijini kwetu. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Kijijini kwetu nilikuwa ni mtu wa kwanza kuimiliki. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya kazi ya kuwaunganisha watu Facebook, sijui Instagram nini, yani mimi ndio nilikuwa kazi yangu.
Okay.
Na ndio ilikuwa inaniingizia kipato, akinipa 2000, 5000, 3000. Yaani mtu simu yake ikiharibika ananiletea mimi. Nilikuwa naonekana mimi ndo. Ila shule kwenda nilikuwa ni kipengele. Nilikuwa sipendi shule.
Da. Bwana, kwa mara ya kwanza kumuona tajiri ambaye alikuwa hapendi shule. Kiukweli asilimia kubwa ya watu ambao tunawaona wanamiliki vitu fulani huwa ni wale ambao wamesoma. Na tunapozungumzia matajiri ni watu ambao wana kamuelewa fulani hivi ka elimu, wamesoma, wamejitahidi kujipiga piga kwenye maisha yao, wamekuwa matajiri, wanamiliki kitu fulani. Lakini kwa Godlove yeye ama Chief Goodlove hajasoma. Kaishia form 4 kama mimi hapa. Alafu akasema hapana, maisha yangu yataendelea tu hivyo hivyo bila hata kwenda shule bwana. Siwaambii kwamba wengine mshindwe kusoma, no. Mimi mwenyewe nataka nirudi shule kwa sababu kuna baadhi ya sehemu bwana huwezi kuingia. Kuna baadhi ya sehemu unajua wanatutenga sisi ambao hatujasoma.
Ukiwa una pesa.
Ya, ulishawahi kwenda sehemu ukadharauliwa kutokana na kiwango chako cha elimu?
No, mimi ni mtu ambaye mtu akiniona hivi hawezi akajua kama mimi sijasoma. Yaani mimi ni mtu ambaye muonekano wangu unazungumza kabla mimi sijaongea.
Okay.
Yaani mimi hata sehemu nikifika hoteli iwe ya kifahari kiasi gani, hata kipindi sina hela nilikuwa nikienda na kuwa niko smart. Alafu siulizagi bei. Yaani mimi kilichokuwa kinanikost na kinachonikost mpaka kesho, nikifika sehemu yoyote nataka bidhaa au nimefika chakula, sijawahi kuuliza bei. Sasa ile ilikuwa inaniongezea yani nikifika sehemu watu wanaona huyu mtu gani?
Really?
Na mimi ni mtu ambaye nikienda, kama kuna mtu yoyote ambaye anatizama shai nihudumia chochote, mimi ni mtu ambaye na keep change. Yani mimi ni mtu ambaye ni lazima kama nimeenda hotelini kula chakula, sio kufanya nini, yule mhudumu atakayenihudumia ni lazima nimwachie hela. Yani ni lazima, hiyo ndo nimelelewa hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo ile kesho nitakaporudi pale napokelewa kama mfalme, kwa sababu tayari wanajua huyu ni mtu ambaye huwa anaachaga chochote kitu.
Okay.
Kwa hiyo wanakupokea kama hawajawahi kupokea mtu kama wewe.
Okay, sawa. Chifu alishawahi kwenda kwenye hoteli akaagiza chakula kikawa bei ghali alafu alikuwa hana hicho kiasi cha pesa?
No, sijawahi.
Haijawahi kutokea. Okay. Sawa sawa. Mimi
Sijawahi, ila kipindi nalelewa kuna sehemu tulienda na mchumba wangu, mimi nilikuwa sina hela.
kipindi unalelewa na mwanamke, that means.
Nilikuwa nalelewa na mwanamke of course.
Okay.
Yeah, mimi sikatai, mimi nimelelewa na mwanamke. Mwaka mmoja na miezi 6 nimekaa kwa mwanamke.
Sawa ndugu yangu. Sawa kaka.
Yeah.
Tutamzungumzia huyo dada ambaye alikulea.
Kumzungumzia.
Kwa nini?
Sitakumzungumzia mimi na yeye. Yaani sio watu wa kuzungumziana kwenye mitandao.
Okay.
Ila nazungumza tu kwamba kuna siku nilienda, yeye ndo ana pesa.
Okay.
Akawa hajafika eneo la tukio. Yaani ile anakuambia tukutane sehemu fulani.
Yeye anatoka ofisini anakuja hapo. Sasa ile anafika pale, mimi nafika pale, nikaagiza chakula, chakula kimefika, nimekula, nimemaliza, mwanamke hajatokea. Bado hajafika. Kwa hiyo ikawa inanilazimu pale nikae, niagize labda maji au nini, nianze kusubiri mpaka yeye aje kulipa.
Okay.
Hiyo imewahi kunitokea hivyo, lakini toka nimeanza kujitegemea mwenyewe
Na ulikuwa unajisikiaje kulelewa na mwanamke?
nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu mimi au Wanyakyusa hatujaumbwa kumnyenyekea mtu. Yaani Mnyakyusa yote unayemuona sio mtu wa kumnyenyekea mtu. Ukiona Mnyakyusa anakunyenyekea basi kuna kitu anataka kwako. Akishapata hicho kitu amsepa. Yaani sisi sio watu wa kunyenyekea watu. Yaani Mnyakyusa automatic ni mtu ambaye ana majivuno, analinga, anajisikia, yani anajiona yeye. Yaani hata wewe ukawa una 8,000 hapa, yeye ana 1,000.
Bado atajiona yeye ni mkubwa kwenye kale ka 1000 kake.
Yaani wewe huna kitu kuliko yeye. Kwa hiyo sisi Wanyakyusa ni watu ambao tunajikubali sana. Kwa hiyo mimi mkiniona msinichukie jamani, ni kabila langu.
Okay. Kabila linakufanya uwe hivyo.
Yeah, of course.
Sawa sawa.
Hata Wanyakyusa wenyewe kuna muda wananitenga. Yaani wanaona, mbona kama kazidi sifa huyu? Lakini mimi ndo hivyo, nimezaliwa hivyo. Maana mimi nimeanza kuchukiwa kipindi sina hata hela. Na wala siongei. Hawa mtandaoni wanaweza kusema wananichukia kwa sababu naongea. Lakini kipindi hicho mimi nilikuwa siongei na siongei na mtu. Mimi maisha yangu nikitoka ofisini nyumbani. Nyumbani nimeenda gym, kipindi hicho nafanya mazoezi. Nimeenda gym, nimerudi niko nyumbani. Ila nilikuwa sipendwi, yani watu wananizungumzia mabaya hivyo, lakini nikazoea, ndio maana unaniona mpaka leo. Wewe ungekuwa ndo mimi usingeweza kumudu. Si ndio? Ukiona yale matusi yanayotukanwa pale unaweza ukasema huyu anayetukanwa hivi haoni. Mimi naona, lakini siwazi. Mimi sio mtu ambaye naweza nikashtuka mtu akanifanyia kitu leo labda cha kutisha. Wewe unaweza ukaja hata na kisu hapa au bastola, alafu mimi nikakuangalia tu. Yaani usinishtue kwa sababu yani tayari zile yani hofu sijui hisia sijui nini. Yaani nimetoka huko. Yaani sasa hivi hata kushtuka, kitu ambacho kinaweza kikanishtua, of course nisidanganye, nikagonga gari yangu, yani nimegonga imeharibika, hapo naweza nikashtuka kwamba napo nashtuka kidogo tu, nikishuka nikiangalia imeharibika, imepasuka au imefanyaje, napotezea. Yani mimi ni mtu ambaye sijali.
Okay. Sawa sawa. Mi napenda nilizungumzie hili kwa sababu watu wengi wamekuwa wakidoubt kutokana na kile ambacho wanakifanya. Chief Goodlove huwa akiingia kwenye mitandao ya kijamii anapenda sana kujisifia swala zima la yeye kuwa tajiri. Natamani unifafanulie hili. Tajiri huwa anaonekana vipi na umaskini upo vipi kiupande wako?
Okay. Utajiri na umaskini uko hivi simple sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona kwa mfano kama hapa, wewe si umekuja kazini, unafanya kazi.
Yeah.
Tunaweza tukatoka hapa, mimi nataka au tumemaliza interview. Maskini huwa anaomba pesa. Si umenielewa? Anaomba 5,000, 2,000, 3,000. Tusaidie basi hata nauli au hata hela kula basi au nini? Maskini.
Okay.
Lakini tajiri mwenye akili na vision atakuomba mchongo kwamba mwanangu tunafanyaje? Tunafanyaje tuishi hapa mjini? Mimi sitaki hela, mimi nataka unipe njia.
Okay.
Huyo ndo mtu ambaye ana akili za kitajiri. Na umaskini nimezungumzia hivyo kwamba hata ukikutana na mtu ambaye amekuzidi chochote, usimuombe pesa. Yaani ile tu wewe kumuomba pesa tayari anakuwa ameshakushusha viwango. Kwa sababu yeye kipindi ana fight angeomba pesa mpaka sasa hivi asingekuwa na pesa. Si unanielewa vizuri? Yaani ukikutana na mtu yeyote ambaye amekuzidi chochote, usimuombe pesa, muombe mchongo. Na mchongo usimuende direct kwamba mimi nataka mchongo au mimi nataka njia iliyokutoa wewe. Wewe jishushe tu. Yaani yeye mwenyewe ataona kwamba huyu ana akili timamu na uaminifu. Mimi sio mtu mwenye tamaa. Mimi ni mtu ambaye ni mwaminifu sana kwenye chochote. Na kitu chochote ninachokifanya huwa nafanya kama sintafanya tena. Kwa mfano kama unavyonifanyia interview. Interview watu wengi sana huwa wananiomba interview lakini huwa wana decline kwa sababu huwa sipendagi kuhojiwa, lakini sasa hivi nimekubali leo kuhojiwa kutokana na hili tukio na nini. Lakini kitu ambacho ningependa kuambia watu kwamba umaskini na utajiri unapimwa kwa mindset. Unaweza ukawa wewe una pesa hapo, una milioni, lakini ukajihisi huna chochote. Ukajihisi kwamba wewe bado unataka vitu na bado hata ukivipata vile bado ufurahii. Lakini kuna sisi ambao hata nikawa na 2,000 3,000 naishi maisha yangu. Yani mimi yani siwazi, yani mimi muda wote kwangu ni shamla shamla. Yani utajiri huko hivyo. Tajiri yoyote usianze leo kaanza kunifananisha au utajiri wako wewe labda unanifananisha na Bakhresa sijui au nani. Usinifananishe na hao watu. Kwa sababu wao wana maisha yao, mimi na maisha yangu. Si unanielewa vizuri? Mimi utajiri wangu unaendana na akili yangu. Yaani mimi nikijiona ni tajiri, hakuna mtu anaweza akasema wewe ni maskini. Kwa sababu mimi mindset yangu tayari inaniambia mimi nimefanikiwa kutokana na kule nilikotokea. Mimi nilikuwa nauza CD.
Library kama hizi library ambazo unaziona mtaani, library kama library, unafanya kazi unapata 10,000 kwa siku, 20,000. Haya, sasa hivi namiliki. Sasa mtu anakuja anakuambia wewe sio tajiri, si anakuwa na kichaa?
Okay. Hapa sasa nimeelewa jamani. Ile kauli ya Chief Goodlove kusema kwamba yeye ni tajiri huwa amemaanisha hichi ambacho amekiexplain hapa. Najua kuna zile comments zinakuwa nyingi sana. Ana utajiri gani? Hajampita Bakhresa, hajampita GSM, hajampita nani, hajampita nani. Kwa mujibu wa maneno yake, utajiri ambao anauzungumzia yeye sio utajiri wa kuwa na mapesa mengi, ni utajiri wa kuwa na kitu ambacho mtu mwingine hana.
Na unajivunia.
Ni utajiri, yes.
Yeah.
Ni utajiri wa kuwa na mindset kubwa ambayo una vision ya kusema mimi bwana kwa miaka fulani nitakuwa niko sehemu fulani. Huo ndio utajiri ambao yeye anauzungumzia.
Na unajivunia ulichonacho. Yaani kile ulichonacho hakuna mtu anayekuambia kwamba hicho bado, kwa sababu wewe na yeye ni vitu viwili tofauti. Yaani ni leo ukaanza kubishana na mtu ambaye alishaanza kutafuta maisha miaka 10 iliyopita. Unataka ujifananishe naye ndani ya mwaka mmoja. Wewe utakuwa na kichaa. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufurahie kile ulichonacho na uamini kwamba mimi nitapata muda wowote. Mtu yoyote ambaye amejikatia tamaa katika maisha yake kwamba mimi siwezi kufanikiwa, ni afanikiwe.
Okay.
Mafanikio yako hivi simple, labda na wewe nakupa hapa na hao watu wengine ambao wananitizama watu. Mafanikio, Mungu akupi zaidi ya kile ambacho wewe unacho kichwani. Sijui kama unanielewa. Wewe kama hapa unanifanyia mimi interview, ukiwa una uhakika kwamba ndani ya miezi 12 unaweza kupata milioni 200 au 100, ukiwekea bidii na mipango kichwani mwako unaipata.
Yeah, for real.
Lakini ukiwa ni mtu ambaye wewe mawazo yako ni ya upate 5,000 ule, ulale, uingie TikTok, uangalie Chief Goodlove kaposti nini, basi maisha yako ndio yameishia hapo. Lakini ukiwa na mindset ya kwamba una uwezo wa kufanikiwa, una uwezo wa kuwa zaidi ya vile ambavyo wewe ulivyo, unafanikiwa. Yani Mungu, yani ninachotaka kukielekeza ni kwamba Mungu hakupi zaidi ya kile ambacho unakipigania au unakiwazia ndani ya akili yako. Mafanikio siku zote yapo hapa kichwani. Mimi nikisema ni maskini, nitakuwa maskini na maisha yangu yatakuwa kimaskini kawaida, na wewe hautanifuatilia wala hauta. Lakini nikisema mimi ni tajiri, na wewe mwenyewe kwanza, ah, huyu ni tajiri. Mimi unaweza kukuta nina mawazo ya milioni 800, bilioni kichwani. Nasema mimi ni tajiri kwa sababu najua na nimetengeneza njia kwamba ndani ya miaka miwili au mmoja nina bilioni ngapi. Si umenielewa? Lakini wewe ambaye unakuwa unawaza 200, 300, 5,000 ambao unawaza hapa tu, nikikwambia vision yangu mimi hautanielewa wala hautaniamini. Utaona kama nakupigia kelele. Kwa sababu wewe mindset yako inakwambia haiwezekani. Mimi ya kwangu inaniambia inawezekana. Nikifanya ikawezekana, wewe utanichukia mimi.
Yeah, for real.
Si unanielewa? Kwa hiyo mafanikio yoyote yale yako kwenye mindset. Wewe ukisema unaanza kuomba kanisani kwa profeti wako au kwa mchungaji au kwa shehe wako, kwa imamu, asubuhi mpaka jioni, kila siku ndani ya mwaka mzima, Mungu akushushie pesa. Sitaki kusema vibaya, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Mungu mwenyewe anapenda watu ambao wanajituma. Kwa hiyo jitume, fanya kazi, tafuta hela. Yaani huwa nikisema tafuta hela simaanishi kwamba mimi ninazo nyingi sana, ila mimi naweza nikawa na mindset kubwa kutokana na maisha ambayo nimeishi mtaani.
Okay.
Mimi sijasoma kama hivyo, nimeishia form 4. Lakini unaweza ukamchukua mtu wa chuo kikuu hapa ambaye amemaliza na degree na ukanikalisha mimi naye, yani tukakaa hivi. Hauwezi ukatufananisha kwa chochote, kwa sababu mindset yangu mimi ni zaidi ya elimu ya chuo kikuu, kwa sababu elimu ya mtaa ni elimu ambayo ni hatari. Yaani mtu ambaye amehitimu mtaani unatakiwa kumheshimu sana, kwa sababu mtaani hakuna excuse, hakuna karatasi kwamba ukichafua unaenda unasahihisha ili uandike. Sio kama unanielewa? Mtaani ukikosea umekosea, ukipata umepata, iko hivyo. Sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi elimu yangu, mtu hata akiniuliza naweza nikamwambia na degree kwa sababu ya maisha niliyopitia mtaani. Lakini yule ambaye amesoma amemaliza mpaka chuo kikuu, unaona wako wengi mtaani mpaka wanakuwa hawana kitu cha kufanya, kwa sababu wao wanatoka na ile akili yao kwamba akitoka chuo atafika mtaani ataajiriwa, atakuwa na maisha mazuri. Si umenielewa? Kumbe anaweza akatoka kule na asiajiriwe. Elimu mimi ninachojua ni kwamba inakupa tu ufahamu wa kujitambua wewe ni nani, unatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Ukishajua hilo, ukishatoka huko kabla hujaajiriwa, endelea kufanya mchongo mwingine. Na siwezi nikaongea kwa ubaya, lakini wewe unaweza nikakuuliza ni mtu gani ambaye unamfahamu wewe aliyesoma sana alafu sasa hivi ni tajiri Tanzania hii? Tuachane huko mbele. Ni tajiri hata mmoja?
Kiukweli hapana.
Hapana. Lakini kuna brother wangu mmoja anaitwa Frank Knows. Ni brother ambaye huwa ananiambia kama huwa ananifuatilia.
Sio kama unanielewa vizuri. Wao wanaweza wakawa walisoma lakini baadaye wakaona kuajiriwa, wakaachana nako wakaanza kujipambania mtaani. Lakini sasa hivi ukizungumzia matajiri duniani na Tanzania, unaona Fred Vunjabei, Frank Knows wako pale mbele.
Biashara. Tunaona kina Fred Vunjabei, Frank Knows, Biggie, yeah.
Wako pale mbele. Si umenielewa vizuri? Kwa sababu ni watu ambao wameamini katika kupambana. Si unanielewa vizuri? Na hao ndio watu ambao mimi wakinitizama wanakuwa wananielewa vile ninavyokuwa navizungumza. Ila kwa hao watu wa mtaani hawawezi kuelewa. Kuna siku moja Frank Knows alikuwa yuko live TikTok, yeah. Nilikuwa nimepita pale. Nikakuta watu wakawa wanamuuliza maswali kuhusu mimi. Jinsi alivyojibu mimi sikutegemea kama anaweza akajibu vile. Kwa sababu ni brother ambaye huwa tuna, yani nimeanza kumuona kipindi mimi sio Chief Goodlove.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa mpaka brother huwa ananifuatilia. Yani nilikuwa siamini, yani mbona kama mkubwa sana huyo inakuwaje? Lakini nikagundua kwamba yeye ana akili na ana mindset kubwa tofauti na watu wa kawaida. Kwa hiyo vile ninavyozungumza mimi, yeye anakuwa anaelewa nini namaanisha. Na yeye alithibitisha kabisa kwamba mimi niko upande wa Chief Goodlove.
Okay.
Yaani kama watakusema, watafanyaje, watasema nini, lakini mimi najua kile unachokisema na unamaanisha. Si unanielewa?
Kuelewa.
Kwa hiyo mimi nikaja nikagundua kwamba watu wenye akili timamu ndio wanaonielewa. Lakini hawa wajinga wajinga hawa hawawezi kunielewa, na ndio niliowalenga. Yaani mimi nikiposti zile sijawapostia wale wenye uelewa, kwa sababu wale najua nitakachokisema wanakijua. Lakini nimewapostia hawa wajinga wajinga hawa kuwapa tu hasira ya kupambana.
No.
Lakini wengine nikikutana nao mtaani wana appreciate kwamba brother unafanya kazi nzuri. Si umenielewa vizuri?
Kuelewa.
Juzi nimekuwa surprised sana kwa sababu nimekuta msanii Diamond akawa anazungumza kama vile ambavyo mimi huwa nazungumzaga. Sio kama unanielewa vizuri. Nikaenda nika comment pale nikamwambia brother, hii itakiwa niwepo hapa. Niongee vizuri kwamba oya hawa vijana wanatakiwa watafute hela. Alipost ile video, mimi niliipenda of course. Mimi ni mtu ambaye nasikiliza sana music. Nikiwa naoga lazima niweke sauti ya muziki pale kwenye gari, nyumbani, yani popote. Ni mtu ambaye nasikiliza sana music, lakini siko karibu na wasanii.
Okay.
Ya, ila ni mtu ambaye nasikiliza sana muziki yao na huwa napenda wanachofanya. Ila nilipenda sana kile ambacho alifanya Diamond kwa kuunga mkono ile kauli yangu na ile point yangu. Kwa hiyo nikaamini kwamba kumbe mimi naenda mpaka huyo ana okay hivyo. Kwa hiyo nikagundua kumbe kile kitu ninachokifanya sifanyi watu wananichukulia vibaya, lakini mimi nafanya kwa ajili ya kuinspire.
Sawa sawa. Ni kiasi gani cha pesa ambacho huwa Chief Goodlove anakimiliki kwa siku? Yaani hiki bwana ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Alafu hiki hapa kinaingia kila baada ya mwisho wa mwezi.
Mimi sio mtu wa kuongeza sifuri. Sio mtu wa kuongeza uongo, kwa sababu nipo kwa ajili ya kuinspire. Ningekuwa nipo kwa ajili ya uongo, basi ningekuwa mimi na magari mengi sana ya washikaji zangu naofanya nao kazi. Na magari ya kifahari, Range, sijui Discovery nini yako kibao. Nilikuwa na uwezo wa kuwa nachukua yale na wadanganya watu kwamba haya ni yangu. Lakini toka umeanza kunifuatilia unaona na postia crown na unaona hii, si umenielewa?
Niliona clown, sasa hivi naiona
Hizo zote zipo, ziko nyumbani. Hiyo iko nyumbani hiyo crown. Hii hapa ndo niko nayo hapa. Si umenielewa? Mimi sio mtu wa kufake wala kuigiza. Ila kwa siku maximum hela mimi nikitumia haizidi milioni 1.
kwa siku.
Ya, haizidi. Ikizidi basi labda ndo kwa mfano kama hivi nimekuja kufanya charity hii ya nani ya kusaidia watoto yatima. Inazidi hivyo, lakini matumizi yangu ya kawaida. Lakini kuna muda mwingine inaweza isizidi hata 400,000 au 300,000. Siku ambayo nimekaa tu nyumbani labda sina muda ya kutoka, situmii mafuta ya gari, situmii watu. Kwa maana ukitoka huwezi kutoka mwenyewe, lazima unaweza ukatoka na watu, unaenda nao sehemu, wanakula, wanakunywa. Unapita mtaani unakuta watu wana shida, unawasaidia. Unakuta kwa siku umetumia milioni, 500,000, 400,000, 300,000 hivyo.
Sawa sawa. Na